Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo mashabiki walikuwa wanahisi kwamba vinaendelea katika relationship ya Harmonize na Poshy Queen ndio zao la huu wimbo mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la You Better Go. Bwana, I Better Let You Go. Bwana, moja kati ya track ambazo zinafanya poa sana sasa hivi, ukizungumzia ngoma ambazo zinafanya vizuri katika platform tofauti tofauti, basi ni hii hapa inaitwa You Better Go, ngoma kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Kama unavyofahamu kwamba Harmonize bwana amedrop benga nyingine tena, na hii ni mfululizo wa ngoma tatu ambazo amezitoa back to back. Basi bila shaka utaijua kwamba hii hapa inakwenda kwa jina la You Better Go, ngoma yake Harmonize. Bwana, hii ngoma bwana, mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza, of course iko on trending. Ukipita YouTube bwana, basi moja kwa moja utakuwa unafahamu kabisa kwamba pale namba 3 on trending ni hii ngoma ya You Better Go kutoka kwake Harmonize. Bwana, katika upande wa lyrics, hii ni moja kati ya ngoma ambazo zina ubora wa hali ya juu kwenye upande wa lyrics kutokana na maandishi, uandishi bora kabisa kutoka kwake Harmonize. Sasa historia ya hii nyimbo bwana imekuja kuibua controversy huko mitandaoni, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake na watu wamekuwa wakispeculate kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba zao la kuachana kwa Harmonize na Poshy Queen ndio kumesababisha Harmonize kuandika hii ngoma. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna kipindi fulani hivi Harmonize alikuwa ametengana na Poshy. Nadhani hiyo utakuwa unaikumbuka hiyo kwamba kuna tukio lilitokea mara tu baada ya siku ya wananchi, basi moja kwa moja Harmonize na Poshy bwana wakawa kila mtu amempiga block mwenzie na kila mtu ikabidi aende kwao. Yani Harmonize akaenda kwake, Poshy naye pia akaenda kwake, na hata kupita katika mitandao ya kijamii tukakuta Harmonize amemblock Poshy, Poshy pia amemblock Harmonize. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba hata picha zikawa wamepunguzana, yani kila mtu amefuta picha za mwenzie katika page yake. Lakini of course kuachana kwao huko hakukudumu kwa muda mrefu, ni kwamba ndani ya siku 2 tu ikabidi waombane msamaha na wakarudiana na maisha yao yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi bado ni wapenzi. Sasa kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba Harmonize bwana, kila anachokifanya huaga au kila ngoma ambayo huaga anaitoa huaga inaendana kabisa 100% na maisha ambayo anapitia kwa wakati huo. Sasa basi, kutokana na hilo basi, moja kwa moja ngoma ya You Better Go hii ni ngoma ambayo imekuja baada ya Harmonize kuwa katika ugomvi na Poshy Queen. Ndio maana ukisikiliza hii ngoma inaonekana kabisa kwamba ni ngoma ambayo inahusiana na mapenzi, mambo ya heartbreak, yani kama vile mtu ameamua kuachana na mpenzi wake ndio anakuambia you better go, yani ni bora tu uende. Na hata ukiangalia vitu ambavyo ameviimba humu ndani katika lyrics ya hii ngoma ya Harmonize ya You Better Go, basi pia utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinaelezea wazi kwamba Harmonize bwana kama vile analalamika, ananungunika kwa namna moja au nyingine kwamba huyu mpenzi wake hamuamini, wivu umezidi, ugomvi kila siku, anakosa amani, kwa hiyo ameamua amuache. Ndio maana ngoma inajieleza kabisa kwamba title inakwenda kwa jina hilo la You Better Go. Umeona bwana. Kwa hiyo hii bwana inasemekana kwamba kwa muda mfupi tu wa Harmonize na Poshy Queen kuachana tu pale, inasemekana kwamba ndio hapo ambapo Harmonize akachukua muda wa kuandika hii ngoma. Kwa hiyo hii ngoma imeandikwa ndani ya siku moja au mbili ambazo yeye na Poshy wameachana. Sasa hata kama wamerudiana, lakini ngoma tayari Harmonize alikuwa ameshaiandika, na ukiangalia ngoma ni kali, akaamua kuitoa, na ndio hii hapa ameitoa siku ya juzi, na mpaka leo hii bwana iko namba 3 on trending huko YouTube ikiwa na views zaidi ya 271,000. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Konde Boy Harmonize bwana si mtu wa haja, sio mtu wa mchezo mchezo, na kweli kabisa kila kitu ambacho anakifanya katika mziki wake kinaendana kabisa na maisha yake, hususan maisha yake ya mahusiano. Umeona bwana yani hususan maisha yake ya mahusiano. Kwa hiyo hii ni ngoma ambayo imetungwa kwa kipindi ambacho yeye alivyozinguana na Poshy ndo akaamua kutoa hiyo ngoma, inakwenda kwa jina la You Better Go. Umeona bwana. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma kali sana kusema ule ukweli, watu wengi sana wanafahamu hilo, na hata ukiangalia hapa maandishi ambayo ameandika kwamba baby your eyes on my phone, yani mpenzi wangu macho yako yapo kwenye simu yangu, yani utadhani body langu sexy ulioni. Bwana akiwa anamaanisha kwamba ni kwa nini mpenzi wake anakuwa anachungulia sana simu yake muda wote, utadhania kwamba hana vitu vingine vya kuangalia, bora hata angetazama mwili wake ambao yeye mwenyewe anaona kwamba uko na mvuto, very sexy. Okay, kuna mtu mwingine akaendelea kusema kwamba unatazama nani anayeni text, cha ajabu humuoni. Umeona bwana. Kwa hiyo huenda hiyo ndio ikawa sababu ya yeye na Poshy kuzinguana kipindi kile back then, labda ni issue tu ya message za hapa na pale. Umeona bwana.
Upendo wangu umeugeuza fimbo. Haya mapenzi sio ulimbo, matusi yamekuwa wimbo, hadi nimemiss kuwa single. Moyo wangu unapenda amani kwanza, kisha vitu vya thamani. Why umalizi ukianza kama tupo mahakamani. Kijana anajua kuandika bwana huyo, sio masiara. Akamalizia hapo, you better go. You better go. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yaani hizo ni verse chache tu za Harmonize. Unaona vina vilivyonyoka, eh? Yaani huyu jamaa wa Tanzania ni rapa, lakini kumbe wala ni mwimbaji tu. Unaona bwana, eh? Haya, hadi nimemiss kuwa single nakwambia. Haya ni mapenzi si ulimbo. Bwana jamaa bwana ana maneno. Yaani kusema ukweli ni kwamba jamaa ana maneno. Ninachofia maneno, ameendelea hapa, yatanitoka. Ameandika hivyo kwamba ninachofia maneno yatanitoka, nguvu za kusemana sinazo. Nani kakuchoma mkuki? Mbona damu zinanivujia mimi? Anakuambia kwamba na kuchiti sikumbuki. Bebe, utaniamini lini? Furaha imepotea, kila kitu kwako nakosea. Oh, kujitetea hadi nishaanza kuzoea. Moyo unapenda amani kwanza, kisha vitu vya thamani. Umalizi ukianza kama tuko mahakamani, you better go. So hizo ni verse kali ambazo Harmonize ameziandika. So kutokana na hilo bwana, ni kwamba wadau huko mitandaoni bwana wameshaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana, kipindi kile ambacho alichokuwa ametibuana na Poshi bwana, ndo akaamua kutunga hii nyimbo na ni nyimbo kali sana. Nataka hapo msikilize mmoja kati ya wadau ambao wameadmit hilo na kuelewa kabisa kwamba ngoma ambayo ametoa Harmonize kweli ni moto kote mbali, na of course ni kweli kabisa ni ngoma za Harmonize. Ukikaa ukitulia ukisikiliza wewe mwenyewe unatikisa kichwa kwamba okay, huyu jamaa ni very talented. Okay, so hapo kuna mdau hapa amesema kwamba hii ngoma bwana ndo zile alizokuwa anasema kwamba akiachana na Poshi atatoa ngoma za kuumia na zitakuwa ni kali, na kweli hii hapa ngoma kali kabisa.
Nilisema sikusema? Zile nyimbo 10 za kuachwa na album 5 za kumove on zitatoka. Harmonize kaachwa na Posh Queen. Nilisema sikusema? Sasa nisikilize, ngoma imeshaanza. Katika zile nyimbo 10 ya kwanza imeanza. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kwanza jamaa kiachwa anatoa ngoma kali vibaya mno. Wewe umesikia hiyo ngoma? Sikia.
Yeah, so hiyo ni moja, huyo ni mmoja kati ya vijana ambao wanamfuatilia sana Harmonize na ameeleza kabisa kwamba Harmonize bwana akiwaga katika maumivu ya mapenzi huwaga anaandika ngoma kali, na hii ni miongoni mwa ngoma hizo, na hii aliandika kipindi kile alivyozinguana na Posh. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.